Aljawabul Kafi, jawabu lenye kutosheleza, ni kipindi kitakachokupa jawabu lenye kutosheleza juu ya masuala ya kidini na kisheria yanayokutatiza katika maisha yako. Uliza swali lako upate kujibiwa papo hapo na Sheikh Salim Barahiyan.
Anasema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi si jambo, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Eti shekhe, tukifunga swaumu mwezi wa Ramadhani baada ya kukamilisha Shaabani kwa kuhesabu kalenda tu peke yake tutakosea? Anaitwa Idrisa Haji. Karibu sana shekhe.
Naam, tutakosea kwa sababu sisi Ahlus Sunna wal Jamaa hatuendi na hesabu za kifalaki.
Mm. Mm.
Akisema kalenda zinawekwa na watu wa falaki, astronomers.
Mm. Mm. Mm.
Unaona, wao wanaangalia mienendo ya sayari hizi ikiwemo jua, mwezi. Ndio hawa wanaotuambia jua litapatwa tarehe fulani, mwezi utapatwa tarehe fulani, na wako imara hivi sasa.
Mm. Ndio. Mm.
Yaani takribani asilimia wengine wanasema 100 wako right.
Mm.
Lakini pamoja na hayo, Bwana wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha kuangalia mwezi ili tufunge na kufungua.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Kwa kauli yake mashuhuri, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in ghumma alaykum faqdiru lah.
Liruyatihi. Tayyib.
Fungeni kwa kuonekana mwezi, fungueni kwa kuonekana mwezi, na kama hamkuona umefichikamana basi ukadirieni, au katika Shaabani wa akmilu iddat Shaaban, mkamilisheni hesabu ya Shaabani ambayo ni siku 30.
Mm. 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 Tayyib.
Kwa hiyo Ahlus Sunna wal Jamaa hatufungi na kalenda.
Mm.
Kuna baadhi ya nchi nazijua na hakika kabisa wameamini astronomers, watu wa falaki 100 kwa 100.
Mm. Mm.
Moja ya nchi hizo ninayojua ni Uturuki.
Okay.
Msithubutu kufuata mwezi wa Uturuki kwa sababu mwezi wa Uturuki ni wa hesabu.
Mm.
Sema ni hiyo kwamba katika sheria ya Kiislamu mwezi waweza ukaandama, lakini si hatukuona kwa sababu mvua, unaona, au mavumbi yamekuwa mengi mno huko, mawimbi, unaona.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mawingu. Mm. Mm. Tayyib.
Ziko sababu nyingi ambazo zinakuwa ni hail, kizuizi.
Tayyib.
Lakini kifalaki, kimahesabu umezaliwa ule mwezi.
Mm. Sahihi.
Gogoro ni kwamba mmeshindwa nyinyi kuuona.
Mm.
Sasa ukionekana utagundua na wale nao kwa mujibu wa mahesabu yao. Kwa mfano kama huu mwezi huu walitamka watu wa falaki, astronomers, hakuna uwezekano wa kuonekana kimahesabu.
Ndio. Mm. Ndio. Tayyib.
Kwa nini? Kwa sababu mwezi utazama kabla ya jua.
Mm.
Kwa hiyo mwezi ukizama kabla ya jua, kwa maana hautoonekana katika macho ya wanadamu. Sasa nyewe mliosema uona, muona vipi?
Umeona wapi? Mm.
Unaona?
Aiyo.
Ndio maana kuna baadhi ya wanachuoni wakubwa, kwa mfano Sheikh Ibn Uthaymeen anasema katika kukadiria pia juhudi za watu wa falaki, ni fatwa hizi ambazo watu wanazipinga.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Yeye anasema watu wa falaki wakisema haitowezekana,
Mm. Mm.
tuangalieni tu, lakini akijitokeza mtu kauona, tusimkubali hata mcha Mungu namna gani.
Mm.
Unaona?
Okay.
Safari hii wamesema mwezi safari hii hautoonekana kabisa.
Mm. Ndio.
Nimejaribu kufuatilia dunia nzima, hata zile nchi mwaka jana zilitokeza, sijui Mali, Niger, pia hazikutangaza kuona mwezi.
Hakuna. Kimya.
Kuonekana kwamba elimu imefikia standard kubwa sana.
Mm. Mm.
Lakini pamoja na hayo bado tu katika hukumu ya kisheria mpaka tuuone.
Yako. Mm.
Unaona?
Tayib.
Na kuna wengine maskini nimeona vijana kwenye mitandao wakiona mfano vijana wa Saudia wale wanaangalia mwezi kwa microscope zile,
Mm. Ndio.
oh, bidaa hiyo.
Mm.
Yaani vijana wa siku hizi wana matatizo. Namwambia wale wanafanya ibada ya kuangalia mwezi, unaona, kama vile ibada ya watu wanavyokwenda hija, kuna visaidizi vya ile ibada.
Ndio. Mm. Mhm. Mm.
Ukienda hija unapanda ndege, wakati zamani watu walikuwa wakienda kwa miguu na farasi na ngamia.
Mm. Tayib.
Je, kwenda na ndege ni bid'a?
Mm.
Unaona?
Okay.
Au tujalie mimi Sina microscope lakini na miwani, itakuwa nikiuona nimefanya bidaa.
Sababu umetumia miwani ya Sheikh.
Unaona eh? Alhamdulillah, wanachuoni wote wa zama zetu au kwa kiasi kikubwa wanaona inafaa kutumia darubini.
Sahihi.
Unaona? Kwa sababu mwezi kama haupo hata darubini haiwezi haisaidie kitu.
Tayib.
Darubini ikiona kwa maana mwezi upo. Unaona eh?
Ndio.
Kwa hiyo alhamdulillah teknolojia hii inazidi na watu wanazidi kutuelewa, kwa sababu kuna watu baada ya kurusha tangazo la Basuta limetoka mapema safari saa 2
Aiwa. Ndio.
mapema hivi. Nyie si watu wa kimataifa nyi,
Mbona mwarukashia mapema hivi?
mbona mapema hivi? Kuna nchi nyingine hata magharibi hazija. Unaona? Sasa hawajui siku hizi zile kamati za mwezi Saudi Arabia na nchi zote za Kiislamu, ndani ya kamati kuna kuwa na mtaalamu wa falaki anasaidia.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Yaani watu wanakwenda angalia, lakini washapewa taarifa leo, na kama hawa, yani wanapuuza, wanaangalia kikweli kweli, sababu zote wanazichukua.
Uwezekano ndio. Mm.
Wakisema haupo, haupo kweli.
Watu watakwenda wataangalia, lakini wapi?
Sasa usione kwamba haya mambo kwa nini? Kwa sababu wamegundua watu, pamoja na watu wanailaumu hii falaki kwa upande wa kuangalia mwezi, elimu ya falaki, mbona mwaikubali huko kwenye kupatwa
Mm. Mhm. Mm. Mm.
hivi? Jamani, kwa uzoefu wakisema watu wa falaki kesho saa 3 asubuhi jua litapatwa, au saa 3 usiku mwezi utapatwa, kuanzia saa 2 mpaka saa 2:45 huwa haitokei?
Mhm. Mm. Mm. Yatokea.
Yatokea.
Mm.
Bali watalii wanasafiri hasa.
Mm.
Imetangazwa mwezi kabla. Kuna wakati kulikuwa na full eclipse of sun kusini kule, walikuja wazungu kutoka kuangalia, au mwezi kwenda kuangalia, kuonyesha wamefikia dika hivi sasa elimu.
Tayib, aiwa. Kupatwa kwa jua kamili. Mm. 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 Tayib.
Sasa hivi nchi zilizoendelea za Uislamu wameona kwamba iko haja ya kupata taarifa hizi.
Mm.
Sasa kama mwezi haukuonekana duniani kwa sababu dunia nzima imetanda mawingu, au yale maeneo ambayo yalitarajiwa mwezi uonekane, kwa sababu wao pia hutaja mwaka huu mwezi unaweza ukaonekana nchi fulani, nchi fulani, nchi fulani, na ramani hasa ulimwengu wawekwa ukanda ule wa rangi fulani hivyo, ambao hawa ndio wataona uko uwezekano wa kuona, hawa huku hawana uwezekano kabisa.
Tayib. Kwamba utaonekana ndio. Mm. Watu walio kwenye ukanda fulani. Ndio. Mwezi. Mm. Tayib.
Unaona, hawa watauona lakini kwa darubini, sio ainu mujarrad.
Mm. Tayib. Mm.
Zinasaidia hizo elimu.
Tayib.
Unaona eh?
Mm.
Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba huyu ndugu yetu tumemjibu ni kwamba sisi hatukubali moja kwa moja kuwa eti mahesabu na makalenda hii, hata kama bora, kwa sababu mabora sidhani kama wao tarehe yao ishawekwa ya sikukuu Ramadhani, wao wanaona hawana shida, sisi ndio wenye shida, wanasema hivyo.
Mm. Mashallah. Mm. Mm. Shekhe, jawabu lako limeondosha pia utata, kwa sababu ujuzi baada ya Basuta kutangaza, basi niko maeneo ya 16 pale, kuna ambao walikuwa wanazungumza hivyo hivyo kwamba hawa bwana hawa watumia kalenda, hawa wana mwezi wao ushaandaliwa.
Ndio, naam. Ndio. Ndio.
Yani ndio watu wanavyopandikizwa huko mitaani kwamba hawa watumia kalenda, hawana mwezi wao.
Wakati juzi hiyo hiyo kabla ya mwezi wa BAKWATA kutangazwa, nimeona kalenda ya mwezi wa BAKWATA na inaanza tarehe imeshaonyesha Alhamis, nayo nimeisave mimi.
Ndio. Mm. Tayari ishaonyesha Alhamis. Sahi. Sahi.
Wanategemea siku hizi dunia nzima kwenye kalenda.
Mm.
Ukienda Saudia, hata mimi ninayo ofisini, tarehe za hijiria mwaka mzima zishapangwa.
Mm. Tayib. Mm. Na asilimia kubwa inakwenda vile vile.
Unaona? Lakini inatokea ikawa watu wameuona mwezi, kwa sababu kuna mahala ambapo watu wa falaki wanasema uko uwezekano wa kuonekana, ikawa haukuonekana.
Ndio. Mhm. Ndio. Tayib. Mm.
Unaona?
Tayib.
Au mara nyingine wanaweza wakasema kwamba kuna sehemu fulani fulani zinatarajiwa kuonekana, ukawa umeonekana kweli.
Mm. Okay.
Lakini wale wanaweka kalenda kwa ajili ya kulipia mishahara. Ndio maana yake ya haraka kwamba sasa tutoke kila siku tukaangalie mwezi, hatutumie hii kalenda, na kwa kiasi kikubwa iko vizuri.
Aiwa. Mm. Mm.
Watu hawaelewi, lakini wataelewa. Sisi mnakumbuka tulikuwa wangapi wa mwezi wa kimataifa?
Inshallah. Mm. Wachache.
Tuendelee.
Shukran.
Ni kila siku kuanzia saa 3:30 usiku. Tuma maswali yako kwa WhatsApp 0678 315 669 au kwa SMS 0744 451 077. Fuatilia mitandao yetu ya kijamii kutupata mubashara kabisa. Ni hapa hapa 102.1 Ihsaan FM, tochi ya jamii.
الورى بالحسب.